Mzazi wa mtoto wa miaka 16 ambaye alipoteza mikono yake mwaka wa 2016 katika kaunti ya Meru wamefurahia uamuzi wa korti wa kulipwa fidia shilingi milioni 22. Joy Makena alipigwa na umeme alipokuwa anachukua kuni kutoka sehemu hiyo. Kutokana na fidia hiyo, Joy anatumia ama anatumai kwamba atatimiza ndoto yake ya kuwa daktari.
Hii mkono wake ilikuwa mzuri.
Miaka 4 baada ya maisha ya Joy Makena mwenye umri wa miaka 16 kubadilika kutokana na kupoteza mikono yake alipopigwa na umeme, ana kila sababu ya kutabasamu.
Na wakati ile alishika fanya hivi, mikono ilikuwa namna hii, ikashikana mpaka
Pia ana matumaini ya kuwa na maisha mapya baada ya mahakama ya Meru kuamua alipwe fidia shilingi milioni 22 na kampuni ya Kenya Power.
Joy aliweza kuomba koti yeye mwenyewe, akaambia koti kesi yake isikizwe haraka ili aweze kupokea prosthetic hands, zile mikono ya ku prosthetic, alafu aweze kurudi shule, na kesi ilisikizwa kwa haraka.
I hope hiyo mikono itanisaidia kuoga, kuvalia nguo, kula mwenyewe na hata kusoma.
Mamake Joy, Abrushia Makena, anasema tukio hilo lilifanya Joy auguze hospitali kwa miezi 8.
fanya hivi, mikono ilikuwa namna hii, ikashikana mpaka ikaungua mpaka hapa. Alafu daktari akasema hakuna kazi, hakuna itakuwa mzuri tena, atakatwa.
Kutokana na hilo, Joy ambaye alipoteza mikono amekuwa akimtegemea mamake kwa kila jambo.
Ndoto yangu ilikuwa niwe daktari. Hata sasa natamani kuwa daktari ndio niweze kusaidia wengine kama vile nimesaidiwa hospitali.
Wanachosubiri ni kampuni ya Kenya Power kutoa fedha hizo ili kurejesha furaha kwa Joy na wazazi. Jane Ngoiri, NTV.